Alikuwa labda amefungwa minyororo, sasa hivi yuko huru, hata cha bure atachukua. Yaani za ndani sana nakupa hizo.
Za ndani.
Hata cha bure atachukua. Sasa ukitaka kujua moja ya manufaa ya kwamba wai kile kanufaika au kunufaika, tazama baada ya kupata kile, wale jamaa atakuja tena au kuna wengine atakuja tena, ndio utajua. Tafuta vizuri, tafakari mara mbili utaona.
Sawa. Romy Jons ni kaka wa Diamond, lakini wewe pia ni kaka wa Diamond. Baada ya Romy kuzungumza ile kauli ya kusema huyu awe msanii wa mwisho kushikwa mkono, kwa upande wako wewe uliipokeaje, lakini ulizungumza nini na Romy?
Unajua Romy katoa kutokana na hisia zake. Unajua kila mtu hawezi kuhimili jaziba zake katika nafsi yake kutokana na kile anachokiona kwa ndugu yake anavyofanyiwa, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anajitoa sana anapoamua kufanya mambo yake ya kusaidia watu. Mfano hai, kama unakumbuka vizuri, wao wasanii hao ambako naona hivi wamesimama leo hii. Si unaona? Unajua wamesimama. Ukiangalia zile namba za wasanii Tanzania, wa kwanza Diamond, wa pili hata kama akiwa Harmonize katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Akiwa Rayvanny katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Atakuja Mbosso, atakuja Sui Zuchu, atakuja Sui Lava Lava, wote ni WCB. Top 10 yote ukiangalia ile. Ni wasanii ambao Diamond kafanyaje? Tuangalie mfano hai. Hawa wasanii sasa hawa ambao yeye Diamond kawachukua, nao si wana wasanii wao. Tazama zikija namba, unaona wasanii wao. Kwa sababu gani? Diamond hakufanya biashara tu, pia alifanya na utu. Aliwekeza akili, fikra, mawazo na upendo ndani yake. Ilifika pindi Diamond alikaa mwaka mzima, mwaka mmoja na miezi 6 hajatoa nyimbo yote. Ndipo pale alipopigwa hatua na wenzia kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Alikaa mwaka mzima anafanya collab tu na wasanii wake. Lengo ni nini? Kuwapushi waje kule ambapo yeye yupo. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo sasa ukiona kile kitu afa kuja mtu anaonesha ule upendo wako, thamani anakupa kama haina faida. Kama una moyo mdogo lazima utasema stop. Mfano kama mimi binafsi, mimi sasa hivi akija msanii akiniambia nemba simtaki hata kumpokea.
Kwa nini?
Sababu nishakufanya hisani kwa mtu. Kukumbuka ikumbuki hisani yangu. Mimi yani. Kuna msanii mimi ndo nilompokea mimi sababu alimcheki Diamond kwenye WhatsApp na kupeni story chukueni za ndani na kupeni. Alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, bro mimi naimba nataka nifanyie nyimbo yako tena. Kumbuka ilikuwa tarehe 25 siku ya Christmas, siku ya Falme 2014. Bro mimi nataka niperform nyimbo yangu pale, ilikuwa pale Da Live pale. Akamwambia mcheki huyu bwana, akanicheki mimi. Mimi nikampokea pale Mbagala, nikamchukua, nikaingia naye mpaka ukumbini yule bwana, kuingia naye ukumbini, nikamchukua CD yake, nikamuombea kwa yule bwana CD. Akapanda stejini, akanitumia mimi clip. Nikamwambia Diamond tusimwache huyu mtu. Anajua kuimba. Naomba nitumie nyimbo zako iko ingi. Naomba nimempigania. Siku inakuja kutoka shekhe, ndio mwanzo wa bifu mimi ikaanzia hapo. Kwa mpaka leo mtu, naambia mbali. Kwa hiyo kuna wakati unavunja mioyo ya wasanii. Yaani hawako real yani. Yaani mtu anakuja kwa sababu ana shida, lakini kumbe ndani nafsi yake inakuwa ni mbaya. Sasa kwa mtu mwingine anashindwa kucontrol hasira zake sababu anakuwa anaona lazima atoe maneno kama fanyaje alifanya Romy. Lakini ukiangalia riziki anatoa Mwenyezi Mungu, sio wanadamu. Mwenyezi Mungu amesema kwamba amejalia kila kitu kuwa na sababu. Huwezi kufunga mlango wa Diamond kusaidia watu. Huwezi jua Mungu kapanga mtu gani asaidiwe na Diamond. Kwa kija mtu mruhusu afanye, sio mzuie afanye. Ila wewe bara mimi sitaki kupokea mtu. Ila akienda kwa mtu mwingine usimfunge mlango wa kufanya. Kwa hata mimi nikamwambia kwamba wewe usifunge mlango. Ndio maana jana Tale akatangaza kuchukua wasanii hawa.
Wawili.
Hilo jambo nilipo kweli kabisa. Kuna msanii kamuona, kampenda, anajua tungo, akasema huyu namchukua nitamsaini. Kwamba hatofunga mlango wa kusaini mtu na lazima ataendelea kusaidia watu. Lengo lake kusaidia watu ili wanamuziki wawe wengi katika nchi hii, sio waimbe tu wapate wanawake na wapate maendeleo na mafanikio katika maisha yao.
Okay.
Yes.
Sawa. Ukiangalia Lavalava na Zuchu, Lavalava alikuwa wa kwanza kuingia WCB, lakini ukubwa wa Zuchu sasa hivi na Lavalava uko tofauti. Kipi kinamfanya Lavalava anashindwa kufika level ambayo yuko Zuchu au yuko Mbosso sasa hivi?
Kuna wakati mnatakiwa mkubali na kadari za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ni fanya unachokifanya. Diamond kwa wasanii wengi wamekuwa mwanzo kuimba nchi hii, lakini why Diamond anaonekana ndo namba moja na ndio mafanikio katika muziki. Sio kama yeye ni mjanja au wengine ni wajinga, ni kadari. Mungu ndo kashapanga. Yaani mtu kuwa mwanzo haimaanishi kwamba tutafanikiwa. Wapo watu wana umri mkubwa wazee, lakini hawapati vijana ambao wana hela sasa hivi nyingi sana. Hiyo ni kadari. Kwa hiyo how kapitwaje, imekuwaje, hiyo ni kadari yeye mwenyewe kwa Mungu ndo kashataka kwamba huyu ataishia hapa au ataendelea zaidi. Allah ndiye mwenye kujua. Huenda ikawa labda amemchelewesha kwa sasa ili aje amnufaishe baadaye. Huwezi jua. Kwa sababu msanii kuhit ni nyimbo moja tu.
Piga tubo lako moja, ya huo unaondoka zako. Shafa mzuri. Kwa hiyo tuupe mziki nafasi. Bado hajakwama. Yupo hai, anaendelea kuimba na sasa hivi anaandaa vitu vyake vingi. Tumsikilizie katika nafasi inayokuja, huenda akafika mbali zaidi kuliko ambayo unaowaona.
Okay.
Hivi unajua kwamba Rayvanny ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET? Rayvanny alikuwa msanii wa nani?
Wa Diamond.
Mpaka sasa hivi ni msanii wa Diamond.
Yes.
Lakini mwenye tuzo nini? Ya BET. Diamond anayo.
Hana.
Ushafahamu mzuri eh? Kadari hizo. Mheshimu kadari muda mwingine.
Okay, so speak kwamba mpaka sasa hivi ni msanii wa Diamond, hajaterminate mkataba, si ndio?
Okay.
Ndio.
Na hizi endorsement za Zantel sio za Muka, still Diamond anapata asilimia zake.
Hiyo sifahamu kwa sababu mimi kuna na mwisho wangu ambao kufika. Ngoja nikufundisheni, nikupeni elimu moja nzuri tu. Mwisho wangu mimi kama ulikuwa mwisho wa Jibril. Kuna sehemu alikwenda na mtume wewe mpaka mbingu wa saba, kama Muhammad msifiki huko. Mwisho wangu hapa. Ndio mimi, yani kuna sehemu siwezi kuingia kwa sababu ni makubaliano ya management kuu na msanii. Mimi kazi yangu kwamba tumchukue huyu mpeleke sehemu fulani, shughuli imeisha. Kwa hiyo sifahamu kwamba labda navyojua mimi mteo hujaingia. Kama mteo ungeingia mimi ningepata. Maka mimi na percent yangu pale ningepata mteo kama ungeingia. Mpaka sasa hivi kwenye akaunti yangu hakusoma bado. Kuna maana kwamba bado hakulipia kuweza kutoka kimkataba. Kwa kwamba hizo show anachukuaje, analipaje, wanafahamu wenyewe huko mbele, yes.
Sawa. Sawa.
Okay, tukikumbuka oh no, la mwisho Ricardo.
Momo. Nashukuru sana jamani, na mimi niwahi na nili ndani jamani.
Za ndani kabisa ambazo uliwahi kutufunulia mwenyewe kwamba umesema ni wakati sasa wa brother kumshawishi mdogo wake kupata tulizio la sema.
Yaani mimi kuimba.
No, ulisema ni wakati sasa kumshawishi brother kupata mke. I mean, hatujamuona Diamond Platnumz kuingia katika maisha ya ndoa na ukasema kwa sasa ni wakati sahihi.
Wewe lini kwamba mimi namshawishi?
Ukasema ndo wakati sahihi wa kumshawishi Diamond Platnumz kuingia katika ndoa.
Mimi mwenyewe sikushawishiwa na mtoto kuoa. Nimeoa kwa raha zangu na starehe zangu.
Ndio unataka.
Kwa nini nikamshawishi mtu kwa starehe zake? Kwa sababu ndoa ilivyo mara nyingi, ndoa waweza kumpangia mtu muoe mtu fulani. Mwisho siku nyie mkasherehekea pale, mkimaliza kiingia ndani na tu hawa. Kwa hiyo ndio maana tunaomba yani waoweni watakaowavutia. Si ndio? Yani atakayekuvutia sio watu watakayemvutia. Yaani wewe mara nyingi unaweza kama mimi nataka niwe yule ambaye atakayenivutia. Kwa hiyo na yeye pia muoe atakayemvutia yeye kwa wakati wake na muda wake. Sipo hapa kwa ajili ya kumpangia mtu kuoa. Sio kazi hiyo. Hata Mungu mwenyewe hajasema hivyo. Kasema kwamba ndoa sio faradhi, yani sio lazima. Ndoa ni sunna, ila sunna yake kama utaweza kujizuia usifanye zina, sawa. Kama uwezi ndio unapoingia ulazima wa kuoa hapo. Kwa hiyo nini sasa mimi ni lazimishe jamani? Eti chef.
Sawa,
Bwana mtu mbaya huyu.
kama kaka wa Diamond Platnumz.
Mtu kafunga account.
Kama kaka wa Diamond Platnumz. Tumeona kuna kipindi Diamond alitangaza ujio wa ndege, lakini tunashangaa imekuja helikopta. Watu wakaanza kujiuliza Diamond kuna nini kilichomfanya mpaka akanunua helikopta na asinunue ndege ambayo alikuwa anasema private jet atakuja nayo na nini na nini. Hii imekaje?
Wote vipo hivyo vitu.
Okay, private jet inakuja nayo pia.
Hivyo vitu vipo kwa sababu wakati na plan kuchukua ndege anakwenda pale kwenye ndege ndio akakutana na dili hilo la helikopta.
Okay. Okay.
Akasema siwezi kuiacha, nabeba na hii. Yaani hiyo imekuja baada ya ndege. Sasa ndege ina mambo yake, ina muda wake mpaka ifike.
Okay.
Lakini ile kitu ambacho ni tayari kipo. Kwa ni kukulipia na kukichukua, ndio maana umeona kimekuwa cha kwanza kufika. Lakini vitu vyote vipo kama na nafikiri safari ya kwanza itakuwa nafikiri Nairobi kwenye birthday ya NJ. Yes, no doubt mpita hiyo.
Thanks for your time.
Thank you so much.
Thank you, thank you.